Nani?
Naitwa Fatuma Ngwele kutoka Mwandege.
Yes, unaona yes, mechi ya leo mnaweza mkatoboa Simba?
Yaani leo sisi kama kufa tu. Yaani Yanga kama kufa lazima wafe.
Kwa unahisi nani leo anaweza kaingia kambani katika
Nahisi nasema Simba baba lao.
Kwa Simba wanachukua ubingwa.
Yaani wanachukua ubingwa mbele ya Yanga.
Kwa hiyo wewe ulimsikia Nugaz alisema kwamba anawataka Simba kwa hali yoyote. Anawaambia waje Simba. Wewe unahisi kwamba yeye Yanga hawajiamini mpaka anasema hivyo?
Nugaz mwenyewe Simba anajua kama Simba nani. Huko aliko tumbo joto. Anajua kabisa leo kakutana na mwanaume wa Afrika. Kwa hiyo Simba tunachukua ubingwa mbele ya Yanga. Yaani leo sisi tunatawazwa mabingwa mbele ya Yanga. Watake wasitake. Afe beki afe kipa, Simba lazima ichukue ubingwa.
Inaonekana mnajiamini sana, lakini mechi tatu za mwisho za ligi kuu Simba alikuwa kikosi kizuri pia, lakini hakuweza kumfunga Yanga. Wewe unajiamini nini katika mechi ya leo kwamba unaweza kuchukua ubingwa mbele ya Yanga?
Mimi kwanza najiamini, kikosi changu kiko bomba. Kikosi changu kiko bomba, ndio maana nasema Yanga nampiga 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 hizo.
Tatu.
Yaani lazima. Kwa sababu hamna mtu pale wa kutusumbua sisi. Yaani na mtu pale nusu mtu nusu chuma, atoki mtu. Umeelewa? Yaani hapo shughuli wanayo.
Kwa hiyo unawaambiaje mashabiki wa Simba leo?
Yaani leo mashabiki wa Simba, punguza pressure, hatunaga maneno mengi, hatufugi majini sisi, tunakuja kazi, mpira chini. Mpira chini, mpira unaonekana, wenyewe wanatujua.
Asante. Mashabiki wa Simba lakini wanakuwa hawajiamini sana, wakati leo hamtatoboa leo.
Hao ndio kawaida yao. Yaani sawa na mwanamke akiwa nyumbani, ni lazima ajiamini sana kwa sababu ipo eneo lake.
Ndio,
Ila mwanaume anakuja kuunguruma leo kama Yanga.
lakini uliwasikia msemaji wa Simba akisema kwamba washabiki wa Simba leo waje kwa wingi wakiwa wamevaa makoti kwa sababu mashabiki hawezi kuja kuchukua ubingwa kinyonge nyonge. Unaona leo Simba anaweza kuchukua ubingwa mbele yako?
Makoti waliambiwa kwamba waje na makoti ili wavae na jezi zao wazifiche kwa sababu ni aibu mtaani.
Kwa wanasema kwamba walikuwa ni mbinu za kujificha.
Hizo ni mbinu za kujificha hizo.
Kwa hiyo leo unaona kwamba unaweza ukachafua ubingwa wa Simba.
Hapa ubingwa hawezi kutangazia kwetu.
Alitangazia kwenu.
Hawezi kutangazia ubingwa kwetu sisi.
Kwa hiyo unahisi leo nani anaweza akaingia kambani katika kikosi cha Yanga? Nani unamwamini kwamba kikosi chako najua unakiamini sana? Nani unaweza kuamini kwamba anaweza kuchukua
Antibiotic babu.
antibiotic?
Ya sana.
Kwa hiyo unajiamini sana kwamba mtaweza kuchukua ubingwa leo?
Huyo uhakika she.
Uhakika.
Au uhakika.
Asante sana.
Anaka kulemba hapo Onyango. Onyango asimsahau TK Master.
TK Master.
Ndio yule aliyepandikiza chuki kwa mashabiki wa Simba. Hawampendi TK Master mashabiki wa Simba kwa ajili yule ndio aliyepandikiza chuki.
Lakini kuna Bernard Morrison huku upande wa Simba na yuko wa moto sana katika mechi mbili hizi za mwisho.
Na hawezi kuhema, hawezi kuhema kwa kibwana. Atabadilisha kila aina ya namba, atarudi kuwa beki yule. Na
Kwa hiyo kama leo Simba achomoki leo.
achomoki.
Asa dakika 90 nitatuambia.
Dakika 90 ndo zinazozungumza, ila waache kuingia na mapaka. Mapaka waache nje huko. Mapaka waache nje huko. Pia wasicheze 14 uwanjani pamoja na marefali. Wacheze wao kama 11 na wewe, yani wacheze 11 uwanjani, wasicheze 14 pamoja na marefali.
Lakini mzee Mpira alionekana akiwa anatishia tishia sana mashabiki wa Simba.
Hawana kitu kwa sababu ana uhakika. Umeelewa? Sisi tuna uhakika.
Lakini mzee Mpira naye alisikia kwamba ana watu wake. Wewe unahisi kwamba watu gani ambao anawatishia Simba?
Watu wake si ndio wachezaji wenyewe.
Kwa hiyo watu wake ndio wachezaji.
Ndio maana yake. Sema mlimtafsiri tofauti. Hao wachezaji ndio watu wake.
Asante mwanangu.
Ina noma babu.
Kama kawaida.
Anaona mko kwenye foleni muda mrefu sana. Umekuja toka saa ngapi hapa?
Hapa nimekuja kuanzia saa 3 mpaka saa hizi hajafungua, hadi sijajua shida nini yani.
Na ukiuliza unaambiwa taratibu ukoje hapa kuingia?
Utaratibu bado sijajua, maana wanasema sijui wahusika bado hawajafika.
Wewe ni shabiki wa Simba mnyama. Unahakika leo unaweza kuchukua ubingwa mbele ya Yanga?
Yaani hiyo mwanangu haina kumbwela yani. Yaani lazima hadi goli 3-4 kama kawaida. Yaani kama kawaida kabisa.
Lakini Yanga amesema anakuja kutia kitumbua mchanga kwamba leo msichukue ubingwa mbele yake.
Sasa hebu waulize kwanza wata pale wanapitaje? Waulize kwanza pale wanapitaje? Walitutoroka wamerudi tena. Kwa hiyo bado tunao tu.
Lakini umemsikia Nugaz alisema waje, yani anawataka Simba kwa hali yote.
Sawa, sisi sio waje, si kila siku tunakuja. Wao ndio wanatoroka, si kila siku tunakuja. Sisi tuwaambia leo tunamalizana, alafu tunakutana Kigoma kule tunamalizana, alafu tena tunakutana kwenye nani ngao ya hisani. Simba oye!
Unahisi leo nani ataingia kambani katika kikosi cha Simba?
Pale ninavyoona pale tatu zinahusika.
Pale wa kwanza Miquissone anawafunga, anakuja Morrison anawafunga, alafu Chama anamaliza biashara. Amini hivyo yani. Na alafu baadaye nitafute utabiri wangu mimi, baadaye nitafute. Hawa watu watatu wanamaliza shughuli leo.
Kwa hiyo shughuli ni pevu.
Leo shughuli ni pevu, yaani tayari kashaelekea kibla. Huko anakorogaga huko. Sasa safari hii tumechimba.
Basi tuendelee kusubiri katika mstari kuweza kuingia ndani.
Haina shida kiongozi.
Asante.
Kama kawaida.
Anaona mko kwenye foleni muda mrefu sana. Umekuja toka saa ngapi hapa?
Hapa nimekuja kuanzia saa 3 mpaka saa hizi hajafungua, hadi sijajua shida nini yani.
Na ukiuliza unaambiwa taratibu ukoje hapa kuingia?
Utaratibu bado sijajua, maana wanasema sijui wahusika bado hawajafika.
Awe ni shabiki wa Simba mnyama. Una hakika leo unaweza kuchukua ubingwa mbele ya Yanga?
Yaani hiyo mwanangu haina kumbwela yani. Yaani lazima yani goli 3-4 kama kawaida. Yaani kama kawaida kabisa.
Lakini Yanga amesema anakuja kutia kitumbua mchanga kwamba leo msichukue ubingwa mbele yake.
Sasa hebu waulize kwanza wata pale wanapitaje? Waulize kwanza pale wanapitaje? Walitutoroka wamerudi tena. Kwa hiyo bado tunao tu.
Lakini umemsikia Nugas alisema waje, yani anawataka Simba kwa hali yote.
Sawa, sisi sio waje, si kila siku tunakuja. Wao ndio wanatoroka, si kila siku tunakuja. Sisi tuwaambia leo tunamalizana, alafu tunakutana Kigoma kule tunamalizana, alafu tena tunakutana kwenye nani ngao ya hisani. Simba oye!
Unahisi leo nani ataingia kambani katika kikosi ya Simba?
Pale ninavyoona pale tatu zinahusika. Pale wa kwanza Miquissone anawafunga, anakuja Morrison anawafunga, alafu Chama anamaliza biashara. Amini hivyo yani. Na alafu baadaye nitafute utabiri wangu mimi, baadaye nitafute. Hawa watu watatu wanamaliza shughuli leo.
Kwa hiyo shughuli ni pevu.
Leo shughuli ni pevu, yaani tayari kashaelekea kibla. Huko anakorogaga huko. Sasa safari hii tumechimba.
Basi tuendelee kusubiri katika mstari kuweza kuingia ndani.
Haina shida kiongozi.
Asante. Niko katika uwanja wa Taifa hapa. Nikuta mashabiki wa Yanga katika mstari. Umeingia toka saa ngapi mwanangu hapa?
Sorry?
Umeingia toka saa ngapi katika mstari?
Mimi nimeingia toka saa 4 hapa.
Wewe unaona utaratibu gani unatumika? Maana mageti tushazoea kutoka kuanzia saa 4 mageti huwa yanafunguliwa, lakini leo mpaka muda huu mageti hayafunguliwa.
Huu taratibu sio mzuri hata kidogo. Huu taratibu mbaya sana kwa sababu tumekaa muda mrefu washabiki. Wengine watoka saa 2 wako hapa. Kwa hiyo taratibu ina ulaani kinoma yani.
Kwa hiyo wewe kadi yako tayari isharudishiwa fedha yake.
Imesharudishiwa, nimeangalia.
Sasa unahisi ni kitu gani ambacho kinasababisha mpaka foleni iko mpaka muda huu?
Labda hiyo swala siwezi kulijibu moja kwa moja kwa sababu rais uongozi wa TFF wanafahamu.
Lakini ni mshabiki wa Young Africans.
Kabisa nami Young African.
Unahisi leo unaweza ukatoka ndani ya mnyama?
Leo mnyama lazima tumpige mnyama. Kwanza kwa sababu hatuwezi tukampa ubingwa kirahisi kiasi hicho. Lazima tuendelee na changamoto mpaka mwisho wa mechi tuangalie nafasi.
Lakini Simba wamesema leo lazima washinde. Hata jana katika press alivyoongea kocha msaidizi, walisema leo ni lazima washinde ili kuweza kuchukua ubingwa mbele yenu. Nyewe mnaweza mashabiki kama wa Yanga, je, Simba akichukua ubingwa mbele yenu mtajisikiaje?
Haitakuwa kitu chema sana kwa Yanga kwa sababu tutakuwa tushakosa ubingwa na tena ametufunga, itakuwa katika.